Nimerudi kutoka kazini jamani. Nimekuta mrembo wangu amewatandikia tena magazeti. Kimsingi hakutakiwa kutandikwa tena magazeti, lakini yeye amewatandikia tena magazeti na yameshachafuka. Not so bad. Tutapambana tu. Wakijachafua haya then tutatandua, tutaacha plain. How are you my people? I greet you all in the name of God. Wherever you are according to the time of your location. Mambo ni aje? Broiler wetu leo wametimiza wiki. Kesho anapata gomboro. Kimsingi watakuwa wapate leo gomboro. No, Newcastle. Lakini kwa sababu ya maandalizi hatukuweza kwenda kupata chanjo. Kwa hiyo tutawapatia kesho kama ambavyo nilikuwa nimeongea hapo awali. Kesho watapata chanjo ya Newcastle, chanjo ya kwanza. Hawa ni broiler. Tuliwapokea Ijumaa na leo ni Ijumaa. Kwa hiyo wewe waangalie, unawaonaje? Wamekuwa au wamedumaa? Nipeni credit hapa. Wamekuwa au wamedumaa? Ukivishika ni vizito hivyo, usivione hivi. Ukivishika ni vizito kweli kweli, na maji sasa hivi wanakunywa sana. Unaweza kuona tumeweka maji makopo 4. Wanakunywa sana maji. Wiki nzima tulikuwa tunawapa, yani siku 5 za mwanzo tulikuwa tunawapa Newcastle na tulikuwa tunawapa antibiotic na vitamin. Wiki nzima. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano tuliwapa antibiotic na vitamin. Leo tumewapa tu vitamin. Kimsingi watakuwa wasipate, lakini Bless sasa, Bless amekuwa mgeni kidogo, amewapatia. Wakimaliza haya maji, unaweza kuona maji yako chini kabisa. Wakimaliza tutawapa maji plain kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya chanjo ya kesho, chanjo ya kwanza, chanjo ya Newcastle. Naona unaweza ukawaona. Tutakapohamisha hawa, tutawaweka wengine tena wiki ya pili. Watakapokuwa wanapata hawa chanjo ya pili ya gomboro, humu tutaingiza wengine, na hawa tutawahamishia rumu ile kule kubwa ambayo tunaijua kama kawaida yetu jamani. Kama kawaida yetu, mnawaonaje? Lakini mnaona wamekuwa? Hiyo ni one week. Sasa kama tuliingiza pamoja, linganisha wao kwako, linganisha na wakwangu. Wanani wakubwa au wote wamelingana au ni aje? Ukiona wakwangu wakubwa, maana yake inabidi uongeze nguvu. Ukiona wamelingana, basi jipigie makofi, jipongeze. Ukiona wadogo kwako wamesinyaa, hawajachangamka, basi fanya utaratibu ili watengenezee mazingira ya wao kuweza kuchangamka. Hawa wako 101. Tunamshukuru Mungu. Tulijitahidi sana kuweka moto kwa wakati, kila wakati unapohitajika, ili kwamba wasilaliane. This time around hatujapoteza kifaranga hata kimoja. Mpaka hivi unawaona ni antibiotic na vitamin. Basi wako wazima, wana furaha. Naona ameweka chombo kimoja cha chakula kwa sababu ameenda kuosha. Kwa hiyo tutaongeza chombo kingine baadaye. Wako vizuri kabisa, wana furaha. Na sasa wiki moja hii tumetumia chakula karibu nusu. Nimetumia mfuko wa Silverland huu hapa, unaona imebaki nusu nzima. Kwa hiyo hii nusu nzima hii itatumika wiki ya pili yote. Alafu wiki ya tatu tunaanza nao grower. Wiki ya tatu tutaanza nao grower. Kwa hiyo starter wanakula wiki mbili, vifaranga 100. Kwa hiyo wakiwa 200, maana yake starter watakula mfuko mzima. Wewe hapo unazidisha zidisha tu mwenyewe hapo, ili kwamba uweze kupata majibu mazuri. Na wapenda. Asanteni sana, msisahau kusubscribe, kushare video, share hii video jamani, share video zetu ili ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, wajue kufuga inawezekana. Broiler wanafugika, hamna kusema eti watakufa, sijui uingie na viatu, sijui uweke dimbwi la maji ya dawa ukanyage ndio upite. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Ni wewe kuwa na vifaranga, chakula, chanjo, antibiotic hizo basi, sio kuna miguu, sio uwe na viatu special. Chumbani kwangu kwenyewe sina viatu special. Nitaweka viatu special kwa kuku.
Wewe hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo share video, share video, wajue kufuga sio ngumu vile watu wanavyofikiri bwana, sio vile. Kawaida sana, yani kawaida sana. Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kushare. Naomba mpige hata hizo like jamani, tuwe na like za kutosha. Piga like hapo kidole gumba tu hapo unapiga dup, basi dup. Hivyo yani. Nawapenda sana. Nawapenda sana wajameni, na hawa ndio broiler wetu kama ambavyo mnawaona. Wanakimbia kamera. Wengine wanasema eti kuwashtua tu hivi kidogo wanakufa. Afi mtu hapa, kwani wao wanafikia hawapendi kuishi? Yaani ukimshtua tu hivi kidogo umeona amekufa hapa. Wafe tuanze tu kufa, kwani wenyewe hawapendi kuishi? Kuwafanyisha mazoezi tu. Hawafi wala nini. Cha msingi chakula safi, maji safi, mazingira safi, mambo yao yanaenda vizuri kabisa. Mchana mwema jamani, nawapenda. Mbona umewekea chombo kimoja Bless? Haya, kung'uta kung'uta chombo kimoja waongezee chakula hapa. Niko na Bless bwana. Fanya haraka, fanya haraka. Nipo na Bless, Bless. Niko na Bless, Bless, Bless. Nafikiri ufute lisiwe na maji maji, hiyo hicho chakula kitayeyuka. Kitaganda chote. Umesikia? Futa, sio kukunguta, futa. Niko na Bless bwana, wiki hii anaenda shule, sijui ni kesho kutwa, sijui muda wote anapelekwa. So tutabaki wenyewe, tutabaki tunajikongoja. Humu kwenye jiko humu hujafungia kifaranga kweli humu? Wewe umeziba pale tofali kwa sababu huwa wanaingiaga mle ndani, lakini nina mashaka kama hajafungia kifaranga humu. Oya, kwenye nani humu hujafungia kifaranga kweli humu? Kwenye jiko mbona naona tofali umeweka tofauti na nilivyoweka mimi. Pana nafasi pale.
Sijafungia.
Ha?
Sijafungia. Niliacha hivyo hivyo. Ila nilikuwa nimebeba ndio nimesogeza.
Kile chakula kisogee kule kidogo. Alafu haya maji haya weka hapa pembeni haya, ili hapa likae beseni la chakula. Toa kwanza maji, toa kwanza maji. Haya maji yaweke hapa pembeni. Hapa. Mbona unaweka ukutani kabisa? Sogeza mbele hivyo. Alafu kile chakula kisogee pale katikati ya maji na maji. Hapo hapo, hapo hapo. Haya, hili hapa weka hapa. Unaweza kuona mbawa zao saizi zimekuwa kabisa. Nimesema humu hawajaingia kweli humu kwenye nani humu ndani humu. Asija akafa humu akasuffocate humu. Hebu toa hilo jiwe kwanza uangalie. Hamna. Niko na Bless bwana, wasalimie viewers basi. Hebu wachungulie hapo hapo ulipo. Si wasalimie. Si waangalie ndio wasalimie.
Hello.
Huyu ndo Bless bwana. Bless hataki masiara, Bless anataka maisha. Vipi umechinja kuku?
Nataka nichinje, baba mwenyewe hataki kuja kuchagua kuku, nimechagua mwenyewe.
Kwa nini hataki sasa? Anasema?
Nilimwambia baba mama kasema uje nisaidie kuchagua kuku. Akasema ah, mimi sasa siendi.
Sasa saizi ukichinja kuku tutakula saa ngapi?